Naam, basi kama kawaida zetu ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Anapatikana jijini Mwanza maeneo ya National hapo tuna ofisi pia. Na pia tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru Stage na pia na Nairobi pale tuna wakala pia pale. Na pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana pia. Na leo moja kwa moja baada ya kimya kidogo ninakuja na masomo na vipande vizuri sana. Kinachotakiwa hapa ni kulike na kushare ili Mwenyezi Mungu azidishe kuwaponyesha maneno matatizo yenu yanayowakabili wanadamu. Leo hii inakuja na somo lingine zuri katika kukusaidia we mwanadamu mwenye matatizo ya kuhitaji kipesa au mafanikio. Na namba zangu za simu ni alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428, au pia unaweza ukanipigia kwa namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254 745 34 69 99. Basi moja kwa moja tunaungana. Leo tunaenda kuanza somo letu kama ifuatayo. Mbele yetu nimekuletea maneno mazuri sana ya kumuita jini wa pesa, maana wote tuna uchu wa pesa, na kama pesa ipatikani, basi kuna njia nyepesi ambazo hazina madhara makubwa, ambazo haziumizi watu, ambazo uhangaiki kujiunga na vyama vingine vile unavyovijua, ambazo uhangaiki kuumiza watu, ukapata viumbe vya kuzungumza na wewe kama Nabii Sulemani alayhi salam alivyovitumia. Basi moja kwa moja nisiwachoshe, tunaanza somo ifuatayo. Kumuita jini wa pesa usiku. Kaa sehemu hamna kelele, hamna usumbufu, vaa mavazi safi, uwe na imani. Washa taa mbele yako ile chemli na anza kusoma dua hii ili uione. Dua yenyewe unaanza namna hii: ita ikham uwiludi isimlam isimlam. Unaona eh? Unakuja uludi jinati mulabani udhalam aizamati kinam dibilo. Unaweza ukaunganisha mwenyewe falsafa. Tena tunarudia itari hikam uiludi izimlam uludi jinati mubani udhalam aizamati kinam dibilu. Unaisoma mara 110. Sawa sawa. Sasa unaweza kuongea na jini na kumuuliza unachotaka. Sawa sawa, kana kusaidia. Yaani ukimuuliza kitu unachokitaka wewe, basi masuala ya pesa atakusaidia. Tunaenda nyingine, kuita jini kwa msaada wako. Unasoma ya batini, unasoma ya batini mara 300, unasoma 300 300 kila siku wakati ukiamka kusali au kufanya dua zako, umemaliza vizuri, unaanza kusoma maneno hayo. Kipindi umefunga macho yako ndiyo unafungua. Ukishasoma maneno haya, unaweza ukawasha mshumaa wa bluu au ukakuta kitu cha bluu kiko mbele yako hapo. Tia nia yako, semea katika hicho kitu au katika sehemu hiyo. Ukishamaliza, fanya kazi hii kila siku ukiwa umefunga macho yako, unasoma mara 300. Tumeelewana vizuri? Basi endelea kusubscribe channel hii na kulike na kujulisha wenzako, na pia vipindi vingi sasa hivi vinakuja vyenye miujiza yenye mambo ya maajabu ishara. Mungu awabariki sana. Bila utaufiki, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.